بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1444، katika silsila ya durus Qasas al-Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, na tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia kisa cha Musa alayhi salam na Al-Khadir alayhi salam kama alivyokieleza Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Kahf. Na tulianza mpaka tukafikia pale Musa alipoambiwa na Al-Khadir, alipomuomba kuwa ataka kusoma au kupata ilmu kutoka kwake, akamwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, Musa wewe huwezi kusubiri ukiwa pamoja na mimi. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, na utawezaje kuvumilia na kusubiri yale usiyoyajua vizuri undani wake. Kwa ni kama Al-Khadir alayhi salam akiri kuwa Musa au ajua kuwa Musa atamkataza na kumfanyia inkar kwa yale anayoyafanya, lakini ana udhuru katika hilo sababu hajui kwa nini nimefanya hivyo. Huwezi wewe kusubiri, na sitokulaumu kwa kukosa subra, kwa sababu utaona mambo huwezi kuyasubiria, lazima utataka kunikataza mimi, sababu dhahiri ya mambo utakayoyaona, kwa kuwa hujui maslaha yake ni nini, hujui hikma yake ni nini, utanikatalia mimi kuyafanya au utakuwa unifanyia inkar. Qala satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amra. Kwa kuwa Musa alikuwa na kiu sana na ilmu sana, pamoja na kuwa Musa ni kalimullah, Allah subhanahu wa ta'ala azungumza na yeye, na ni mtume katika ulul azmi min ar-rusul, miongoni mwa wabora wa mitume wa Allah. Pamoja na hayo alikuwa na kiu kubwa sana ya ilmu sana. Akamwambia insha Allah, yani Allah akipenda, atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala, utaniona mvumilivu na subra, wala sitoasi amri yako, kwa sababu mimi nataka kusoma, sitoasi amri yako. Aliposema haya maneno kwa hilo sharti la kuwa atakubali kusubiri, na yeye akamtajia sharti lake, akamwambia qala fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in. Khadir akamwekea sharti, akamwambia basi ukinifuata wewe usiniulize kitu chochote, hatta uhditha laka minhu dhikra, mpaka niwe mimi ni mwenye kuanza kukutajia, nikwambie kwa sababu gani nimefanya hili, kwa sababu gani nimefanya lile. Wewe kaa kimya, usiniulize. Umekubali hilo sharti? Umekubali. Wakakubaliana kwa sharti hilo.
Allah subhanahu wa ta'ala asema fantalaqa, basi wawili hao wakatoka pamoja tembea. Hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha, hata walipopanda jahazi yule bwana al-Khadir akaitoboa ile jahazi. Qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra. Musa akasema unaitoboa uwazamishe watu wake? Hakika umefanya jambo ovu sana, jambo baya sana. Na kisa chenyewe ni kuwa intalaqa yamshiyani ala sahil al-bahr. Musa na al-Khadir walipoanza kutembea walikuwa watembea katika ufuo wa bahari. Famarrat safina, likapita jahazi pale, wao watembea likapita jahazi. Fakallamuhum an yahmiluhum, wakawaambia je, mwaweza kutupa kama leo kusema kutupa lifti, mtatubeba twenda mahali fulani, mtatubeba. Fa'arafu al-Khadr, wale mabwana wakamjua al-Khadr. Walipomjua al-Khadr fahamaluhum bighairi naulin, yani bighairi ujra, wakawabeba tena bila nauli, bimaana wasilipe chochote. Kwa nini? Kwa sababu wamjua al-Khadr, wao wamjua. Sema pandeni bwana, twendeni, haina haja mlipe, pandeni, ili kumkirimu nani? Al-Khadr, kwa kimjua. Falamma rakiba fi safinati, walipopanda wote wawili katika ile jahazi, qala al-Khadir lawhan min alwah as-safina, watu waendelea na safari yao, kachukua bao akaling'oa. So ukilingoa lile bao kutakuwaje? Ile jahazi litaanza kuingia maji. Bwana akang'oa ule ubao. Sasa Musa amwambia qad hamaluna bighairi naulin, hawa mabwana wanatubeba bila nauli, bure wanatubeba. Kisha wewe enda kwenye jahazi lao, fakharaqtaha, ukaenda ukatoboa pale, ukatoa lile bao lilitoa, litughriqa ahla. Yani wewe wafikiria mtu amekubeba kwa mfano, kisha uende pale na drill uanze kutoboa, we mzima kiudhahiri yani. Sio kuja kufanya nini hapa? Wewe mwenyewe umesaidiwa, kisha waje kuwaharibia watu bwana. Tena bwana wankukirimu, wankubeba bure, wewe watobolea jahazi lao bwana. Kwa sababu katika dhahir mtu yoyote atasema hii vipi? Laqad ji'ta shay'an imra, ay munkaran, umefanya jambo baya wewe, tena baya la ajabu sana. Wantubeba bure, wantusaidia, kisha juu yake wewe watu, na tuko pamoja humu ndani, tutazama bwana. Akakumbushwa lile sharti, qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'i sabra, akamwambia sikukwambia wewe hutaweza kuvumilia ukiwa pamoja na mimi? Si nilikwambia wewe? Mimi nilikwambia kuanzia mwanzo, wewe unataka kunifuata, wewe huwezi kusubiri kwa yale utakayoyaona. Musa alayhi salam alipokumbushwa jambo hili na kuwakumbuka kule mwanzo, haya mambo ninayofanya yana nini? Yana maslaha ndani yake, wewe hujui, huwezi kusubiri wewe. Musa akamwambia Al-Khadir, qala la tuakhidhni bima nasit, akasema usinichukulie kwa ndio sahau, mimi nimesahau kikweli, nimesahau kama uliniambia nisikukataze ukifanya kitu. Wala turhiqni min amri usra, wala usinipe uzito kwa jambo langu, nifanyie wepesi, usinifanyie uzito, ninasahau. Ay la tudhayiqu alayya wa tushaddid, usinifanyie tashdidi katika hili jambo la kutafuta ilmu kwako.
ولهذا قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم كانت الأولى من موسى نسيانا. Hili swali la kwanza Musa aliuliza ili ilikuwa kweli amesahau, basi hakumpatiliza, twende na safari, tuendelee na safari. Fantalaqa, basi wote wawili wakatoka shuka kwenye jahazi wakaendelea na safari yao. Wakishuka kwenye jahazi, hatta idha laqiya ghulaman faqatala, hao wawili walipokuwa watoka wakamkuta kijana acheza na wenzake, mtoto wacheza hivi. Al-Khadr akamvuta yule kijana akamuulia mbali, mtoto akamuua. Musa hili jambo akashindwa kusubiri. Qala aqatalta nafsan zakiyya, amwambia Musa, wewe ala, yani wamuua mtu asiye na kosa, mtoto mdogo bwana, bighairi nafsin, na wala pia hakuua yeye. Kwa nini sasa wamuua na yeye hakuua? Laqad ji'ta shay'an nukra, ama hakika umefanya jambo baya sana, hili jambo ovu kubwa hili. Kwa hiyo kharaja min as-safinati, au wawili walitoka kwenye ile jahazi. Fabainahuma yamshiyani ala as-sahili idh absara al-Khadir ghulaman yal'abu ma'a al-ghilman, walipokuwa tembea Al-Khadir akamwona kijana mmoja acheza na wenzake. Fa'amada ilayhi min bainihim faqatalahu, akamkusudia akamfuata yule kijana kisha akamua. Alimuua vipi? Allahu a'lam. Alimnyonga, alimkata kichwa, alimfanya nini, Allahu a'lam, lakini alimuua yule kijana pale pale akamuua. Ndio Musa akamwambia aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin, ay aqatalta nafsan saghira lam ta'mal alkhaba'ith, nafsi ya mtoto mdogo man, hajafanya dhambi yoyote, hajafanya makosa yoyote, hajabeba dhambi huyu, kisha ukamua bila ya chochote ambacho utategemea kuwa kwa nini unamuua, labda ameua, amfanya afanye chochote. Ndio pale akamwambia laqad ji'ta shay'an nukra, umefanya jambo ovu, yani dhahiri yake ni jambo ovu. Al-Khadir kwa hili la pili akamwambia qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, je, sikukwambia wewe kwamba sasa ambia hakika ya kwanza ambia alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Akazidi kutilia mkazo, nilikwambia wewe kuwa hakika huwezi kuvumilia kuwa pamoja na mimi, wewe huwezi kusubiri. Musa aliposikia hivyo qala in sa'altuka an shay'in ba'daha, akasema nikikuuliza kitu chochote baada ya haya, fala tusahibni, usifuatane na mimi, basi ishi hapa nifukuze, maana hii chance ya mwisho hii. Qad balaghta min ladunni udhra, kwani umekushapata udhuru kwangu. Sasa khalas ushafika kwenye udhuru, una udhuru katika hilo. Ukiniambia sasa khalas usinifuate, utakuwa una nini? Una udhuru nikikuuliza tena kitu. Kwa pale mara ya kwanza amemkumbusha, mara ya pili akatilia mkazo katika kumkumbusha Musa lile sharti la mwanzo kule. Ndio Musa akamwambia sasa nikiuliza swali hapa tena, basi sina tena udhuru, ushanipa udhuru mara mbili, mara tatu sasa. Fantalaqa, wawili basi hao wakatoka kufuatana. Hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabaw an yudayyifuhuma, wakatoka mpaka wakafikia watu wa mji mmoja, wakapitia kwenye mji, wakawaomba watu wake wawape chakula, kwa sababu wao ni wageni na wana haki kwa wale wenyeji kuwa wawape chakula.
Jamaa wakakataa kuwakaribisha, bukhlan minhum, jamaa walikuwa mabakhili kweli. Kwenye hicho kijiji kulikuwa na watu wa mabakhili kweli kweli. Abau it'amahu lu'man wa bukhlan, walikuwa ni watu wabaya na bakhili kabisa. Sawa, tushanyimwa chakula tufanye nini? Fawajada fiha jidaran, hao wawili hao baada ya kukataliwa kukaribishwa, hapo hapo katika hicho kijiji wakakuta ukuta, yuridu an yanqadha, ule ukuta wataka kufanya nini? Kuanguka. Faaqamahu Al-Khadhir, akausimamisha ule ukuta, kutengeneza vizuri kabisa, akaurejesha sawa sawa. Musa alipoona yule bwana, hawa watu tumekwenda kwao, atainahum falam yut'imuna walam yudhayifuna, ni haki yetu sisi kama wageni watukaribishe, hawakutukirimu, hawakutupa ugeni wetu. Qala law shi'ta latakhadhta alayhi ajra, akamwambia ungetaka ungechukua ujira kwa haya. Bimaana kana yanbaghi an la ta'mal lahu majanan, sio kufanyia bure bure bwana. Hao wankataa hata kutukirimu bwana. Ungetaka ungeenda ukachukua nini? Ungeenda ukachukua ujira kwa hii kazi uliyoifanya. Al-Khadhir alipomsikia Musa akisema maneno haya, qala hadha firaqu baini wa bainik, yule bwana akamwambia huu ndio ufarikiano kati yangu mimi na wewe, hapa ndio tuachane. Saunabbiuka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra, sasa nitakueleza maana ya yale uliyokuwa huwezi kuyastahimilia, huwezi kuyasubiria. Tuliahidiana kuwa nitakufundisha ile ilmu Allah aliyonifundisha, lakini haya matatu tosha. Hapa ndio mwisho wetu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa alizungumzia hili akieleza sema wadidna anna Musa sabara, tutamani lau kama Musa angefanya nini? Subra. Kwa nini? Hatta yaqussa Allahu alaina min khabarihima, ili Allah azidi kutueleza habari zao, kulijiri nini baina yao. So, kuna ilmu kubwa sana hapa ndani, lakini Musa alishindwa kusubiri, sababu haya mambo mnayoyaona haya si mambo madogo. Ingawa ukiangalia vizuri hakuna katika haya mambo yaliyofanyika hapa ambayo Musa hajapitia. Yote haya Musa alayhi salatu wassalam ashapitia, ni kusahau tu. Sababu alivyokuwa mchanga na Allah subhanahu wa ta'ala amemkumbusha hili wakati Firaun alikuwa akiwaua watoto wa kiume wa Banu Israili. Yeye alizaliwa katika ule mwaka ambao watoto wauawa wa kiume. Mama yake akamfunga kamba kwenye nini? Kwenye mto, kwenye kisanduku kile cha kubeba watoto kile ambacho huwa kina tundu tundu, na akamweka kwenye mto na yeye hakuzama mpaka akafika kwa Firaun na akasalimika. Sasa hii silishakupitia wewe, kwani lazima ikiwa tundu iko katika kile chombo cha baharini lazima izame? Na wewe mbona ukuzama? Alafu kama ni kuua bila nafsi, si wewe ulipitia pia? Si kwa kukusudia ukampiga yule bwana, si kwa kukusudia akafa yule bwana, na ile nafsi imeuawa. Hili pia shapitia alayhi salatu wassalam, ingawa hakukusudia yeye kumuua yule bwana. Na Musa alayhi salatu wassalam, si yeye aliwasaidia wale wanawake pale Madian bila ya ujira wote? Fawajada fiha yani imratayn tadhudan, ampata wanawake wawili wazuia wanyama wao. Qala ma khatubukuma qalata la nasqi hatta yusdira ri'a. Allah sema fasaqa lahuma thumma tawalla ila adh-dhill. Wala hakuomba nini? Hakuomba ujira katika hilo, kumaanisha kuwa waweza kusaidia bila ya kuambia mtu nipe ujira. Kwa haya yote ukiangalia makini, Musa alayhi salatu wassalam Yashapita mfano wa kama haya. Ina hapa akashindwa kusubiri yule. Yale mambo aliona dhahiri yake ilikuwa ni munkar. Al-Khadhir akaanza kumweleza Musa jambo moja baada ya jingine. La kwanza, qala amma as-safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr. Yule bwana akamwambia, ama ile jahazi tuliyopandishwa bure ilikuwa ni ya maskini wafanyao kazi baharini. Yawezekana maskini wakamiliki jahazi? Naam, yawezekana. Si lazima maskini awe hana kitu kabisa. Na pia wafanya kazi walikuwa wakifanya kazi kwenye nini? Bahari. Wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Na kule mbele kule, hapa waraa imetumika kwa maana mbele kule. Kule mbele kulikuwa na nini? Na mfalme. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha, nilitaka kuiharibu, kuitia dosari ile safina, ile jahazi. Kwa nini? Akasema wakana waraahum malik, kwani mbele yao kule wanakokwenda yuko mfalme. Ya'khudhu kulla safinatin ghasba, anawapora majahazi watu wote. Ukija na jahazi lako wapore ile mbali, lakini watizama ni jahazi zuri, likiwa zuri alibeba, likiwa ni bovu akuachilia mbali. Kwa hii ni tafsiri ya ule mushkila ambao umempata Musa alayhi salatu wasalam wa kutoelewa kwa nini wafanye hivi. Kwa lile jahazi lile amelitia aibu, akalitoboa lile jahazi kwa sababu wale watapitia kwa sehemu ya ule mfalme dhalim kule, ambaye wachukua kila safina, kila jahazi ambalo ni zuri alichukua yeye. Lakini mimi nikalitia aibu ili lisalimike, sababu hawa watu wanatusaidia sisi na mimi nawasaidia, kuwa watakapofika pale, sababu pengine hawajui wao watakutana naye kule, lakini mimi nikawafanyia hivi ili wakifika pale yule bwana akiona limetoboka, wacha nendeni, ondokeni hapa, waende zao. Kwa si ni khairi ile, hao mabwana watakuwa wamesalimika. Kwa hilo la kwanza ndio ile aibu uliona niliitia katika nini, katika ile jahazi. Wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minina fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Ama yule kijana ndiye muua pale, wazazi wake walikuwa ni waumini, na hii imekuja katika hadith an Ibn Abbas an Ubay ibn Ka'b anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala الغلام الذي قتله الخضر طبع يوم طبع كافرا. Maana huyo alikuwa tayari ashahukumiwa kuwa atakuwa nani? Kafiri. Kwa huyu kijana alikuwa awe mkubwa awe muovu kabisa, kafiri. Na wazazi abawahu mu'minin, na wazazi wao walikuwa ni waumini. Fakhashina an yurhiqahuma tughyana wa kufra, tukaogopa asijewatia mashakani kwa uasi na ukafiri. Ay yahmiluhuma hubbuhu ala mutaba'atihi ala al-kufr, sababu wazazi wake walikuwa wakimpenda sana, isije ikawa ni sababu ya wao kuacha imani yao waliokuwa nao wakamfuata katika ukafiri. Ndio maana nikamua fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqrab ruhma, basi tulitaka Mola wao awabadilishie aliye bora zaidi kuliko huyu kwa kutakasika, na aliye karibu zaidi kwa huruma, yani aliye na huruma zaidi, yani bimaana wapate mtoto aliyetakasika mwema kuliko huyu. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina. Angalia hapa sasa, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini Fil Madina. Lakini pale mwanzo sema nini? Hatta idha ataya ahla qarya. Na hapa kuna dalili kuwa qarya pia inaweza kuitwa nini? Madina. Si mwanzo imeitwa qarya, sasa hivi ikaitwa nini? Madina. Kwa yafaa si kijiji kaita mji, sawa, haina shida yoyote. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina. Na ama ule ukuta huo ulikuwa ni wa vijana wawili mayatima kule mjini, kule mjini ambako tulikwenda kule. Wakana tahtahu kanzul lahuma, na chini yake ilikuwako khazina yao, bimaana baba yao alikuwa amewafichia pale khazina. Na hii ndio baadhi salaf wasema ilikuwa ni sanduku la vitabu la ilmu, ilikuwa ni sanduku la vitabu ilmu iliyo na manufaa makubwa sana, baba yao alikuwa amewekea. Na wengine wasema ni mali amewekea, wallahu a'lam. Wakana tahtahu kanzun lahuma wakana abuhuma saliha, na baba yao alikuwa ni mtu mwema. Na hapa twaona kuwa kuna mali pale chini ya ukuta, baba shakufa, watoto ni wadogo, ni mayatima. Hapa tupata faida, fihi dalilun ala anna ar-rajula as-salih, yule mtu mwema ule kwa ule wema wake, yuhfadhu fi dhurriyyatihi, Allah humuhifadhia kizazi chake akiwa yule baba ni mwema, na ile baraka ya zile ibada ambazo walikuwa wakimwabudu nazo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala humuhifadhia kizazi chake. Na leo utapata wengi katika wazazi wana hofu sana juu ya mustakbal wa watoto wao. Utaona mtu mpaka afanya mambo ya ajabu ajabu, yote ni kwa sababu ya nini? Ya kuhofia sana mustakbal wa watoto wake. Sasa ikiwa kweli wewe wahofia mustakbal wa watoto wako, kithirisha kufanya nini? Ibada, kuwa karibu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kule kuwa kwako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya Allah kukuhifadhia kizazi chako. Si kuwa ukikusanya mali nyingi ukiweka kwenye account ndio sababu ya kukuhifadhia kizazi chako. Mnifahamu nazungumza nini? So kuna watu akili zao ni kuwa akiwacha mali nyingi ndio wanaohifadhi watoto wake. Sasa kwa mfano umewachia mali nyingi, wale watoto wakawa ni watu wa uraibu, wa upuzi, wa mchezo, kutabaki kitu? Watatumia mwisho kwani wangapi? Wangapi ambao baba zao walikuwa na uwezo mkubwa, lakini kwa sababu ya wale watoto kutofahamu dini yao, na yule mzazi pengine ile mali alikusanya katika haramu na halali hajali, dhulma pengine amepora huku akapora kule, ninaangalia watoto wangu bwana. Kisha yaje yatokea kuwa baada yeye kufa, kwa sababu wale watoto hawakulelewa katika maadili ya kisawasawa, ile mali hata mwaka malizi ile mbali, mara sikia gari zauzwa, mara sikia nyumba zauzwa, mara mpaka kusha kuna kitu. Kwa hiyo ikiwa kweli wawachunga mustakbali wa watoto wako, basi wewe uwe mwema na watoto wako uwafundishe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mwema. Ona hapa ikawakana abuhuma salih, kwa ule wema aliyokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala akamuhifadhia watoto wake. فأراد ربك أن يبلغ أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك. Mola wako alitaka wafikie utu uzima, ni wabaleghe wawe wakubwa na wajitolee wenyewe khazina yao, sababu wakishakuwa wakubwa wataambiwa kuna wasia baba yenu kwa mfano aliyoachia, kuna khazina pale amewekea. Lakini leo kama ule ukuta ungeanguka, usingetokea watu wale werevu werevu wakaja wakabeba ile mali wakaiba. Alikuwa imefichwa pale, kulikuwa hakuna benki wakati Utasema utaweka mali, jamaa uchimba shimo tu akaika mali yake kule chini. Walikuwa na njia zao wakati ule. Farada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Hayo yote ni kuwa ni rehma kutoka kwa nani? Kwa Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Mola wako. Wama fa'altuhu an amri, wala mimi sikutenda hayo kwa amri yangu, bali kwa amri ya nani? Ikiwa kufanya kwa amri yake itakuwa amri ni ya nani? Na hii ndiyo dalili iliyo na nguvu sana kwa Al-Khadhir alikuwa nani? Ni mtume alayhi salam. Sababu kama si mtume alikuwa pokea wahi wapi? Si mtume. Sasa jamaa wale wanaokwenda, iko kauli ya kusema kuwa alikuwa ni katika mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi jamaa ndio utumia hapa wafanye uovu kisha wakwambia wewe usiseme kitu, wewe shekhe akifanya jambo usiseme, wewe nyamaza, hata kama dhahiri yake ni mbaya. Jamaa hapo akajifanyia al-Khadhirat ama khurafi. Naambia kweli, mimi kuna mwalimu amenisomesha madrasa, sababu yeye kuacha ukhurafi, asema siku moja yapita bana, yule mwalimu wake akamshika makalio hivi kusudi tu, wallahi alazim, atuelezea darasani. Akamwona vipi wewe, anakasirika, wewe vipi wewe? Ati anambia muamini mwalimu wako? Amwambia nitakuamini kwa kila kitu ila hili sikuamini hili. Wewe una yako wewe. Na ndio siku ya mwisho asema siku hiyo kuhudhuria hapo, nikakimbilia mbali, sema sije kawa yanipangia tu. Wabaya wale, msione hivi, baya sana. Atajifanya al-Khadhir yeye. Ukiona kitu dhahiri yake, sasa ulikuwa kusudia nini hapo? Batini yake nini? Sichezee watu akili nyinyi. Hakuna katika karamat wazitaja za mmoja katika waita mawali wao, alikuwa akipanda punda. Si kupanda punda, nyinyi mwaelewa, yani amuingilie yule punda. Jamaa apita njiani tena, jamaa apita, wafanya nini? Hizi ni karama za tajwa katika vitabu vyao, si ati wasingiziwa. Asema yule naziba jahazi lataka kuzama sijui wapi huko baharini. Sasa iwaziba pale kwenye sehemu ile, ni jahazi kule na liziba hapa, si muelewa. Mtihani oh. Na mengi na mengi kueleza mifano yale wanaoyafanya ni uongo tu, wakasingizia tu. Al-Khadhir alikuwa ni mtume katika mitume wa Allah alayhi salam, na ndio hapa akasema wama fa'altuhu an amri, mimi sikuyafanya haya kwa amri yangu mimi, bali ni amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra. Kule mwanzo alikuambia ma saunabbiuka bitawili ma lam tastati', sababu bado hajajua ile bunia, ile kalima ikawa kubwa zaidi, sababu bado hajajua. Lakini sasa ashafahamu, sema ma lam tasti' alayhi sabra. Hii ndiyo tafsiri ya hayo ambayo wewe hukuweza kuyasubiria, ndiyo tafsiri yake. Kwa ukiangalia haya yote aliyofanya Al-Khadhir alayhi salam yalikuwa ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha kuyafanya, akamweleza Musa alayhi salatu wassalam. Na hapa ndipo kilipokwisha kisa baina ya Al-Khadhir na Musa alayhi salatu wassalam. Wallahu a'lam. Nafikiri tulisema kuwa kumzungumzia Musa tutamalizia hapa, sio? Naam. Insha Allah taala hapa ndio itakuwa mwisho wa kumzungumzia Musa alayhi salatu wassalam. Tawajulisha insha Allah taala kikao kitakachokuja tutamzungumzia nani katika mitume wa Allah, tuangalie wale waliobakia ambao visa vyao vimeelezwa. La sivyo insha Allah tukimaliza biidhnillah tutarudi kuanza kuzungumzia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutarudi tena kwenye sira kuanzia mwanzo insha Allah.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.